Ukiambiwa utaje viumbe ambao Mwenyezi Mungu kavijalia uwezo wa kipekee, basi kasuku ni miongoni mwao. Rangi zake murwa na manyoya yaliyojipanga vema ni kivutio tosha. Umbo la midomo yao litakufanya kuwaangalia mara mbili ndege hawa wa aina yake. Zaidi ya yote ni uwezo wa ndege hawa kuiga sauti. Hapa ndipo huwaacha wengi hoi. Licha ya kuwa ndege huyu ni maarufu, lakini kuna idadi kubwa sana ya watu ambao hawajawahi kumshuhudia kwa macho akiongea. Hivyo wengi hudhani jambo hili ni katika filamu tu au ni stori zisizo na ukweli. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Salma Hamis, tutafahamu kiundani kuhusu ndege huyu wa kipekee. Tafadhali like video hii ili kunijulisha kama umetazama na pia kama unapenda video za aina hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kasuku ni kundi la ndege wanaojulikana kwa rangi zao mahiri na kikubwa zaidi ni uwezo wao wa kuiga sauti na hata mazungumzo yanayofanywa na binadamu.
I'm Gizmo. Who are you?
Ndege hao wanapatikana katika maeneo ya kitropiki na yale ya joto duniani kote, lakini pia wapo katika aina mbalimbali, kila aina yake ikiwa na sifa za kipekee. Aina inayojulikana zaidi ni African Parrot ama kasuku wa kijivu wa Kiafrika. Hawa wanajulikana kwa akili zao na uwezo wao mkubwa wa kuiga mazungumzo ya binadamu. Hii imewafanya kupendwa na watu kila mahali, maana wana manyoya ya kijivu na mkia mwekundu. Kasuku wa Kiafrika wa kijivu, yani African Parrot, pia wanajulikana kwa maisha yao marefu, kwani wengi wao wanaishi zaidi ya miaka 50. Aina nyingine maarufu ya kasuku ni wale wanaojulikana kama macaws. Ndege hawa wanajulikana kwa ukubwa wa miili yao na manyoya angavu yenye rangi rangi. Kasuku wa aina hii wanatofautiana sana kwenye muonekano na kasuku wengine. Kasuku hawa wapo wenye rangi ya bluu, dhahabu, nyekundu na wengine wana mabawa ya kijani. Macaws pia wanajulikana kwa akili zao na uwezo wa kuiga mazungumzo ya binadamu, lakini wana maisha mafupi ukilinganisha na kasuku wa Kiafrika wa kijivu, yani African Parrot. Aina zote za hawa kasuku huweza kufugwa nyumbani na mara nyingi ni wepesi kuendana na mazingira kuliko ndege wa aina yoyote wa kawaida. Kasuku ni ndege pekee anayetajwa kuwa na akili kama ya binadamu. Inatajwa kuwa kiwango cha akili ya kasuku, yani IQ yake, ni sawa na ya mtoto wa miaka 4 hadi 5. Hivyo matendo ambayo mtoto wa miaka 4 anaweza kuyafanya, basi kasuku pia ukimfundisha na kumsimamia anaweza kufanya bila ya shida yoyote. Takwimu zinaonyesha kuwa kasuku wa kwanza kuishi muda mrefu zaidi aliishi miaka 83. Hii ni sawa na maisha ya binadamu kabisa. Kasuku huyu alijulikana kwa jina la Cookie the Cockatoo, na huyu alishiriki tuzo za rekodi ya dunia ya Guinness na alishinda tuzo hizo na kutambulika kama kasuku aliyeishi kwa muda mrefu zaidi duniani. Alikufa mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 83 na aliishi karibu maisha yake yote katika bustani ya wanyama ya Brookfield baada ya kusafirishwa kutoka mbuga ya wanyama huko Australia akiwa na umri wa mwaka mmoja tu. Hata hivyo, kutokana na uwezo wa akili wa kasuku, wataalamu wa masuala mbalimbali wamekuwa wakiwatumia kwa ajili ya mambo tofauti tofauti pamoja na majaribio kadhaa. Hadi leo, dunia inamtambua kasuku anayekwenda kwa jina la Alex kwa umaarufu wake, kwani anajulikana kwa kazi yake ya majaribio ya lugha ya ndege, yaani alifugwa maalum kwa ajili ya kufanyiwa majaribio fulani yanayohusiana na lugha kwa ndege. Unaweza kuwa hujanielewa, wacha nikuelekeze kwa kina. Mwanasaikolojia mmoja wa wanyama anayetambulika kwa jina la Dr. Irene Pepperberg awali alikuwa akitokea katika chuo kikuu cha Arizona na baadaye alifanya kazi katika chuo kikuu cha Harvard na chuo kikuu cha Brandeis. Aliamua kufanya majaribio maalum ya kuwasoma ndege na kuona kama wanatambua lugha ya kibinadamu, wanahisia na je, wanafikiria, pamoja na mambo mengine kama hayo. Ili jambo hili lifanikiwe, wakamtumia kasuku ambaye walimbatiza jina la Alex, ikiwa ni kifupisho cha maneno Avian Language Experiment au Avian Learning Experiment. Dr. Pepperberg alimnunua kasuku huyu kwenye duka la wanyama akiwa na mwaka mmoja tu. Katika kitabu chake kilichoitwa Alex and Me, Dr. Pepperberg anaeleza uhusiano wake wa kipekee na Alex na jinsi kasuku huyu alivyomsaidia kuelewa akili za wanyama, na inadaiwa kuwa kasuku huyu akiwa na miaka 2 tu alikuwa akijibu kwa usahihi maswali yaliyoulizwa kwa watoto wa miaka 6. Kabla ya utafiti wa Dr. Pepperberg, iliaminika sana katika jumuiya ya wanasayansi kwamba ubongo mkubwa wa nyani Ndio ulihitajika kushughulikia matatizo magumu yanayohusiana na majaribio kama hayo, na ndege hawakufikiriwa kabisa katika majaribio haya. Hata hivyo, mafanikio yaliyofanywa kupitia kasuku Alex yalitoa matokeo ambayo hayakutarajiwa na wengi. Utafiti wa Dr. Pepperberg ndio uliofichua kuwa kasuku anaweza kuonyesha kiwango cha akili sawa na mtoto wa miaka 4 hadi 5 katika mambo fulani, na ikagundulika kuwa kasuku wana uwezo wa kihisia sawa na mtoto wa miaka 2. Alex alifariki akiwa na umri wa miaka 31 mnamo tarehe 6 Septemba mwaka 2007. Baada ya kusema hayo, wacha nikuletee mambo kadhaa kuhusu kasuku, lakini kwanza naomba ulike video hii, kwani mpaka sasa nimeshakupa taarifa zilizoongeza jambo katika ubongo wako. Lakini pia wakati unaendelea kutazama video hii, hebu angalia sehemu ya subscribe ili kujihakikishia umeshajiunga na chaneli hii ya Bongo Fasta. Namba 1. Baadhi ya kasuku wana uwezo wa kuishi maisha marefu hadi miaka 80. Hii inawafanya kasuku kuwa moja ya ndege wanaoishi muda mrefu zaidi. Huu ni umri mrefu zaidi ambao ndege anaweza kuishi, na hata katika baadhi ya viumbe katika kundi la mamalia. Kwa mfano, kasuku wa Kiafrika wa kijivu wana wastani wa kuishi miaka 50, lakini anaweza kuishi miaka 60 hadi 80 ikiwa atapata matunzo mazuri. Namba 2. Kasuku wanajulikana kwa kuwa na uwezo wa kujitambua, na wanaweza kujitambua hata kwenye vioo, ambayo ni sifa inayoonekana tu kwa wanyama wachache ukiacha binadamu kama vile nyani, pomboo na tembo. Sifa hii inajulikana kama Mirror Self Recognition MSR, na ni sifa ambayo inaonekana tu kwa spishi chache duniani. Uwezo huu unachukuliwa kuwa kiashiria cha akili ya juu sana. Namba 3. Kasuku wanajulikana kwa uwezo wao wa kutatua matatizo. Baadhi ya kasuku wameonekana kutumia zana ili kupata chakula. Kwa mfano, baadhi ya kasuku walionekana kutumia vijiti ili kufikia chakula kisichoweza kufikiwa na kutumia ndoano ili kufungua karanga na vyakula mbalimbali. Hii ni sifa ambayo kwa kawaida inaonekana kwa wanyama ambao wana akili sana. Namba 4. Kasuku wamegundulika kuwa na tabia za kijamii kama alivyo binadamu. Wameonekana wakiomboleza pale wanapofiwa na wameonyesha tabia kama vile kukosa raha na upweke pale ambapo wanafiwa. Hii ni sifa ambayo kwa kawaida inahusishwa na viumbe katika kundi la mamalia. Namba 5. Kasuku wamekuwa wakionyesha tabia za kuchangamana kwenye jamii kama vile kuunda urafiki, kuwa na ushirikiano na hata kuonyesha uchokozi na uonevu kwa ndege wengine. Hii ni moja ya sifa muhimu sana ambayo wengi hawaifahamu kuhusiana na kasuku. Pia baadhi ya kasuku wameonekana wakionyesha uwezo wa kurithi tabia na baadhi ya vitu kutoka kwa wenzao au baadhi ya viumbe wanaowazunguka. Hii humaanisha kwamba wanaweza kujifunza tabia na ujuzi kutoka kwa ndege na watu wengine wanaowazunguka. Namba 6. Baadhi ya kasuku wanaweza kujifunza misemo mbalimbali na maneno na kuweza kuyatumia kwa usahihi kabisa kwenye muktadha unaotakiwa na kuleta maana kwa kile wanachokisema.
Bye, see you later.
Mfano mzuri ni kuhusu Alex niliyekueleza habari zake pale mwanzo, ambaye nilikueleza kuhusu uchunguzi wake uliofanywa na Dr. Pepperberg. Kasuku huyu aliweza kuelewa na kutumia maneno na misemo zaidi ya 100. Pia aliweza kuelewa na kujibu maswali kama vile rangi gani au umbo gani na mambo mengine mengi. Namba 7. Kasuku wanajulikana kwa uwezo wao wa kuiga matamshi ya binadamu, lakini wanaweza pia kuiga sauti za wanyama wengine kama vile mbwa, paka, lakini pia sauti za mashine na vifaa vya kielektroniki kama vile kengele na simu. Kasuku wapo aina tofauti tofauti, hivyo wametofautiana pia katika uwezo wa kuiga sauti za binadamu au vifaa mbalimbali. Kwa mfano, kuna kasuku wanaitwa mwiga. Jamii hiyo inapatikana Australia. Kasuku wa aina hii wanajulikana kwa uwezo wao wa kuiga milio ya ndege wengine na pia sauti za viumbe wengine kama vile vyura na wadudu. Wanaweza pia kuiga sauti za mashine na vifaa vya kielektroniki kama vile kengele na milio ya simu. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kunitafuta kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.